Alimwambia nini Musa? Alimwambia Musa hivi: nenda Misri ukawakomboe watu wangu, kwa maana nimesikia kilio chao na nimeona mateso yao. Tuko sawa sawa? Musa akaenda akawakomboa, akawaleta katika nchi ya ahadi. Walipokuwa katika safari ile, Haruni akawatengenezea ndama, nafsi zao zikaharibiwa. Na nafsi zao zilipoharibiwa, nini kilitokea? Mungu akashuka akamwambia Musa kwamba ondoka upesi kwenye huo mlima, kwa maana watu wako uliowatoa Misri wameziharibu nafsi zao. Bwana Yesu atusamehe sana. Wameziharibu nini? Nafsi zao upesi na kuziuza. Wakati Mungu anamuita Musa, alimwambia nimesikia kilio cha watu wangu na nimeona mateso yao katika ile nchi ya Misri, nenda ukawakomboe, nenda ukawaponya na taabu yao na mateso yao na dhiki zao na shida zao, na kwa mikono ya Farao utawapokonya na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, na wataenda kumnitumikia na kuniabudu. Walipokuwa katika safari yao, maandiko yanasema ya kwamba, unielewe vizuri sana, maana naenda katika unabii na katika ufunuo. Hapa natabiri juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe utatafakari ni wapi ulipopungukiwa, ni wapi ulikoanguka, utatengeneza na Bwana Mungu wako, naye atalitenda jambo katika maisha yako. Wakati Mungu anamtuma Musa, alimwambia ni watu wangu, nenda ukawakomboe katika ile nchi ya Misri na ukawapeleke katika nchi ya ahadi niliyoiandaa kwa ajili yao. Pana asali na maziwa, nao wataishi kwa amani na kwa raha. Musa akasikia wito, akaenda kuwakomboa wana wa Israeli. Na alipokuwa katika jangwa, Biblia inasema akapanda milimani kwenda kuomba, kama nilivyoenda kwenda kuomba. Akamwacha Haruni, lakini atukuzwe Mungu, Haruni wangu hajatengeneza ndama, bali ametengeneza habari njema na utukufu, na ndio maana nimekukuta ukiwa salama. Haleluya, haleluya. Musa alipokuwa mlimani pamoja na Yoshua na Kalebu, maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, wewe shuka haraka, watu wako wameziharibu nafsi zao upesi uliowatoa Misri. Sasa shuka nenda kaangalia kinachofanyika. Musa alipofika akakuta wanachezea ndama, wanaipatia vyakula, wanatoa sadaka, wanajiconnect kwenye madhabahu walioijenga. Ina maana nafsi zao wakaziuza kwenye dhahabu waliotengeneza kama ndama. Maana nafsi zikamwacha Mungu, Mungu nafsi akaondoka, wakamuuza, wakasema na hii ndama itakuwa miungu. Mungu anamwambia Musa, wameziuza nafsi zao upesi, shuka haraka. Sasa muda ule Mungu anamwambia ni watu wake, Mungu anamwambia ni watu wa Musa. Ni watu wa Musa. Musa aliumba mwanadamu. Musa alileta pumzi kwa mwanadamu. Lakini kwa sababu wameziharibu nafsi zao, wameziuza kwa madhabahu za kipepo, wameziuza kwa miungu ya dhahabu ya ndama, Mungu hayumo ndani yao. Biblia inasema Mungu akaondoka ndani ya kambi ya Waebrania, akamwacha malaika, na nguzo ya moto iliyokuwa inaongoza ikaondoka, na nguzo ya wingu ikaondoka. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu nafsi imeuzwa kwa miungu mingine migeni. Ndio maana ukiwa na watu ambao bado nafsi zao zimefungwa kwenye madhabahu za kipepo, hawawezi kutamka mambo mema wala mambo matukufu. Hata ukiwa na jambo njema lenye utukufu, watainua vikwazo vya kusababisha usiweze kuingia kwenye hatima yako njema Mungu aliyokuandalia, kwa sababu unaishi katikati ya watu wasiokuwa na neno. Nafsi zao bado zimefungwa, hawana nia njema na Mungu, hawana nia njema na maisha yako, hawana hatima njema kwa ajili yako, bali wanakutamkia maneno ya laana, wanakuangia kwa maneno yao mchana na usiku, kwa sababu ile hatima ya umungu imeondoka ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Musa aliposhuka wakatamka maneno akasema, huyu ndiye miungu itakayoenda mbele yetu mpaka nchi ya ahadi. Sasa unajiuliza sana, Wakati Mungu anamtuma Musa anasema ni watu wangu, nimesikia kilio chao. Wakati wameharibu nafsi zao, Mungu anasema ni watu wako Musa. Sasa wewe kama ni kondoo wa mchungaji, jua huna nafsi ya Mungu tena ndani yako, tabaki kondoo wa nani? Lakini wewe kama unataka kuwa na nafsi hiyo, utakuwa mwanafunzi wa nani? Najua leo hutamtolea sadaka ya kumwinua Mungu kwa sababu nataka kuambia ukweli. Ndivyo walivyo warokole wa siku za mwisho. Na kuletea chakula cha uzima, na kuletea mwanzo wa maisha yako, na kuletea mwanzo wa vitu vitakavyofanyika katika maisha yako, na kuletea hatima njema itakayoleta ukamilifu wa vile unavyovihitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua ya kwamba leo nazitoa salamu tu, lakini ndani ya siku 21 najua mbingu ndio Bwana zinaenda kuachilia mambo makubwa ya utukufu wa ajabu yatakayoinua maisha yako, na mwanadamu mmoja aliyeko hapa atainuliwa, atabadilishwa. Najua naongea na mtu aliyeokoka, aliyempenda Kristo, lakini kama kuna adui aliyeparua nafsi yako akaipeleka kwenye madhabahu za kipepo akaifunga kule, itarejeshwa na tangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ndivyo inavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Nampenda sana Mungu akazungumza maneno, akasema, Musa, hawa ni watu wako, sio wangu tena, maana mimi siishi ndani yao tena. Sehemu yangu niliyokuwa naishi wameshaikabidhi kwenye sanamu na wamejitengenezea sanamu na madhabahu, hasa nafsi zao zimeuzwa huko. Mimi nitakaa wapi Mungu? Sina nafasi tena. Ina maana nafsi iliyoko ndani yako inapokamatwa na nguvu za giza, Mungu tena hana nafasi. Na ndio maana wengi unakuja kanisani, mchungaji anahubiri, mwinjilisti na mtume anahubiri, lakini hubadiliki. Dhambi ni ile ile, matendo ni yale yale, uchafudoa ni ule ule, uongo ni ule ule, masengenyo ni yale yale, chuki ni ile ile, wivu ni ile ile, hasira ni ile ile. Hakuna mabadiliko. Hiyo ni ishara inayoonyesha kwamba nafsi yako ipo kifungoni. Leo naweka tu msingi, kesho nitafunua unabii wa hili somo. Leta introduction. Sikia. My provider aliye juu mbinguni, ambaye ni Mungu anaitwa my provider, anayenisapoti na kunifadhili kwa kila kitu, anaenda kuwa your provider kuanzia dakika hii. Mungu anaenda kukuprovide katika vitu ulivyovikosa, vilivyopotea. Huwezi kuvipa majina kwa sababu havipo, ila mimi natangaza kwamba nafsi yako acha irejee, acha ikombolewe kwenye madhabahu za kipepo, alafu uvipe majina vilivyopotea kwenye maisha yako. Kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako, sasa huna majina ya kuviita, maana kinachoweza kutambua na kuvipa majina kimekamatwa, na kama kimekamatwa, wewe huna mamlaka, maana mamlaka ameondoka. Ndio maana kakitokea kamende, unapanda juu ya kitanda na juu ya kabati. Hapa kuna watu akiona panya ndani ya nyumba, si kabati liko juu, anapanda juu ya kabati. Panya akishaondoka, muambie sasa shuke pale alikopanda juu ya kabati. Ataanza kuita msaada. Wakati wa kupanda juu ya kabati hakuita msaada. Tutaulizana alipandaje. Tunaanza vita leo na tutashinda vita. Biblia inasema katika mbingu Mungu akaumba mbingu na majeshi yote ya mbinguni yakakamilika. Tuko sawa sawa? Ina maana mahali hapa Mungu yupo na majeshi wote wapo mahali hapa. Ina maana sehemu neno alipo na majeshi wapo hapa hapa. Sehemu neno alipo na majeshi wa ulinzi, wa uponyaji, wa neema, wa baraka wako hapa. Ina maana kilichochukuliwa sababu mlinzi hakuwepo hakitachukuliwa tena, bali kitarejeshwa kwa sababu yeye neno na ulinzi wako pamoja, wanatembea pamoja. Haleluya. Ina maana kuna na ulinzi juu yako leo unaenda kutokea kwa jina la Yesu. Wewe amini. Natamani nione mtu mmoja mwenye imani. Pande kiwango cha imani. Nguvu za Bwana zishuke ndani yako.
Kuna mtu mmoja kama naamini neno hili ameponywa. Kuna mtu mmoja ambaye kama ameingia katika vilindi vya roho amepokea habari njema kuanzia dakika hii. Sikia, yapo mabadiliko. Bado hatujatafsiri maandiko, bado hatujaenda kwenye ufunuo. Hebu nikwambie, shetani kuzimu atapiga kelele, kambi yake itashika moto. Kwa uchache wetu huu, kambi na mapepo ya kuzimu na kambi za kichawi patashika moto. Sikia, Mungu hakushinda vita vya Gideoni kwa wingi wa majeshi. Kwa uchache wetu huu tunaenda kutikisa mji huu, mapepo yatapiga kelele. Kwa uchache wako na uchache wangu, mbingu zinatangaza mambo mapya. Yes. Bwana wa majeshi, kwa nguvu na neno lako nakomboa kijana, nafsi yake naye ilikamatwa sehemu, hana mamlaka, hawezi kutawala, bali alikuwa ametawaliwa. Narejesha kwa nguvu zako, nafanya jambo. Amen. Naona mke wako kule alipo, naona kama anaomba sana kwa ajili yako, Mungu akufanikishe. Lakini nasikia leo Mungu ameshuka kujibu maombi. Na kilichompeleka kule ni sababu uchumi, nyumba, kazi kaisha, sasa kaenda kule mbali. Sio kwamba mlitengana, hapana. Na alienda kule sababu hali ilikuwa ni ngumu. Huwezi kumudu tena mtoto na mama. Lakini nasikia Mungu amekuonea huruma leo. Na maisha yako yatabadilika sana. Na watu wengi wanakudharau, lakini Mungu anaenda kukuheshimisha. Naona Mungu anaweka msingi wa kuinuliwa kwako. Nasikia utapata kibali machoni pa wakuu na Mungu atakutendea jambo. Kuna vita kule kazini kwako, naona Mungu anaenda kuondoa vita, ameanza leo. Ishara ambayo inaenda kutawala. Ndiyo Jehova. Bwana Yesu, ako kauvimbe kako ndani ya tumbo kashughulikie. Ako kauvimbe kashughulikie. Ndio. Huo uvimbe ukutane na nguvu zako. Tena huko upande huu. Uko hapa. Uko hapa. Kidogo kiko hapa. Asante. Asante Yesu. Umuponye. Umuponye. Ni roho ya kuharibu fedha. Ni roho ya umaskini. Lakini Mungu yuko ananiambia uvimbe ni wa kichawi. Neno lako ni mwanzo wa uponyaji, likalete mwanzo kwa jina la Yesu. Amen. Ulikuwa umefunikwa na blanketi nzito jeusi. Naona adui amepiga macho yako. Adui amepiga macho yako. Na pia amepiga uchumi kwenye mikono yako. Ameharibu neema ya kupata kazi. Nasikia kwamba usiogope. Neema ya Bwana imeshuka, utapokea mambo matukufu. Mungu anahitaji mabadiliko kwenye maisha yako. Mabadiliko yakiwepo, utaona neema ya Mungu pia. Lakini maisha yako yanahitaji toba sana. Maisha yako yanahitaji toba sana. Tafuta siku ya kuja kwa ajili ya toba, na utafunga masaa 12 kwa muda wa siku hii. Utakuwa ukijiombea toba tu. Na baada ya toba vitu vyako vitafunguka. So unaona siku hizi watu wanakuchukia bila kuwakosea. Na ukimwazima mtu fedha ndio vile imeenda. Haitarudi hata kama ni shosti wako wa sana. Alafu umepata kiroho cha kuwa unaogopa watu. Na kitu tunakuwa una hofu tu. Nasikia maisha yako ni toba. Ukiingia kwenye toba ya kweli na ukatengeneza na Mungu, msingi mpya utainuka.
Mpo tu mnatazamana tu, lakini mbingu zitatenda jambo jipya baada ya toba. Na kuona wewe